What I want to know. Huyu mzee Baba C Se, wewe ulipatwa wapi na kwako mlijua aje? Dave, hiyo message, hiyo headline umeandika ni headline ya ukweli ama si ya ukweli? Kwa sababu mimi nataka kujua huyu Champe and Elvis walijua huyu mzee wapi? Lazima tujuane bana, lazima tuliuzane, lazima tujue mambo iko inaendelea hapa aje. Unajua huyu mzee hataki ajui Champe, huyu mzee ajui Elvis. Sasa how comes ametaja jina ya Elvis na Champe, ama hizo ni Elvis na Mr. Senior? Mr. Senior, wewe nimekuzoea na headline zako. I know hapo nao unatuchanganya akili, lakini tutajua tu ukweli. Manake if you say that Champe and Elvo came for that lady, how? Imekuwaje? Na walimpata aje? Because the statement for that lady, ule mama alisema aje? Wakati Senior Dave aliregesha yule msichana kwao, wakati alimregesha na baada kutokea hapo wamelala, kesho yake na jioni ndio msichana hajapatikana. Na remember ile wakati Genge alikuwa anaongea na Champe and Elvis, nataka unisikize kwa makini. Ile siku Genge alikuwa anaongea na Champe and Elvis, hata wale wakati tuliongea pale na nini, ilipata kama nani ameshapotea, na ilipata kama ndio anaanza kazi. Sasa how comes Champe and Elvo waendea huyo msichana? Hapo Senior Dave utatufafanulia, na tunataka tujue that mzee ambaye anasema Champe and Elvis ndiye alikuja huyo msichana yake ni ukweli? Because according to my view is either huyo msichana alikuwa kwa boyfriend yake ama ameoleka. Na kama ameenda na Genge, huyo msichana ako kwa hali hatari. Ako kwa hali hatari. Ako kwa hali what? Hatari. Mimi kulingana na my view, I don't think whether Champe and Elvo came for this girl, for this lady. Manake ndio huyu msichana amepotea ya kwanza. Then Njagi. Let's just be patient hadi tuone hiyo video. Ndio I will come up with a proper investigation according to how I watch. Lakini huyu mzee lazima tuambie huyu msichana yake amempeleka wapi. Even me, I'm also confused. I don't know what to say. I don't know what to do. Kama huyo hii sarakasi yote imeleza na mambo ya Grace. Shindwe katika jina la Yesu. Grace, Mungu akubariki na Mungu akulinde, kwa sababu sisi tulikuwa na huzuni. Tulikuwa na huzuni. Senior Dave, may God bless you.